Maji ya nini? Maliza ugali ndio mnywa maji mnaondoka.
Ha. Vipi, mbona umechelewa sana?
Ah, kuna kazi nilikuwa namalizia tu nyumbani.
Ah. Umeona nilipopata sehemu njiani?
Nimeona.
Eh, hapa huwezi kupotea kabisa. Unajua hapa kulikuwa ili duka lilikuwaga linauza tu vifaa vya chakula na bidhaa zingine zingine. Umeona? Kwa hiyo ikabidi nimsubirie huyo mtu mpaka amalize kutoa vitu vyake hapa. Ehe, alipotoa toa nikafanya ukarabati sana, nikasema kwamba siwezi kukuleta hapa mpaka nikamilishe kila kitu nikufanyie surprise. Umeona?
Kwa ndo ukaamua kuuza nguo za kike.
Eh, nguo za kike unajua ni nguo ambazo wanawake unajua wanapenda sana kuvaa tofauti na sisi. Mwanamke hawezi kuhudhuria sherehe moja na nguo sherehe moja, sherehe mbili na nguo moja, haiwezekani. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana kubadilisha badilisha mavazi. Na ndio maana ukifanya biashara na mwanamke,
Una uhakika hii biashara ni ya kwako ama wewe umemfungulia mtu? Maanake sijakuelewa kuweka vitu vya kike na wewe ndo muuzaji. Ukae hapa wanawake wanajaribisha, unawaona, cheki ile nguo mgongo wazi, ile kimini tu kifupi kichupi kile, eh? Kwa wanajaribisha, unawaona, unawathaminisha. Maanake nini? Ndo shida yako uendelee kuwaona ama nini? Au ufikiria wako ndo umeishia hapo kwamba wewe biashara zako uonane na wanawake, akipita mwanamke, akitoka mwanamke uwaone. Mimi wewe nakujua, afu nakujua vizuri.
Sikia nakwambia mke wangu, hii biashara ni yetu sisi. Na ndio maana nimekuita hapa ili uje kuiona. Sawa? Mwanzoni naifungua sijataka uone, ila nimekufanyia surprise ili uje kuiona. Kama ingekuwa mimi na target labda sio ya mwanamke sio ya nani, ningekuita? Si ningekuwa tunafanya mambo yangu kimya kimya. Lakini nimekuita kwa sababu wewe ni mwanamke wangu, unachokipata mimi hapa 100 200 tunakula wote. Na nguo nyepesi kufanya biashara ni za kike. Mimi hapa mwanaume, wewe unajua kabisa mimi swali hii nimeshakulia Krismasi ngapi? Zaidi hata ya 4. Lakini kuna mwanamke anaweza akafanya mambo hayo? Hata nyumbani pale. Mimi sendo zangu zinafika hata pia 5. Lakini wewe si unajaza jaba pale. Maana yake mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana kubadilisha nguo, anapenda sana kuvaa. Ila sisi huo muda hatuna. Tunavaa, tunapendeza, lakini hatuwezi kuwa na mabegi ya nguo eti matatu manne. Sisi hatujaumbwa hivyo. Na ndio maana ukidili na hawa vizuri, maisha unafanikiwa.
Kwa hiyo hapa mwanamke anajaribishia wapi hizo nguo anazozinunua? Maana yake wengine mpaka wajaribishie. Anavaa wapi?
Ehe. Umeona hiki nimekiweka hapa kama kichumba hiki hapa. Umeona hapa? Hapa ndo anaingia, anajaribisha nguo, akitoka hapo anaenda kujiangalia kwenye kioo kule.
Kwa anajaribisha huku unamuona, au sio?
Sasa nitamuonaje wakati anaingia kwa hapa? Mimi nakaa huku au nakaa kule, anajaribisha, baadaye anakuja anaenda kujiangalia kwenye kioo pale, akiona kapendeza, ameipenda, anaondoka nayo.
Kwa hiyo mpaka ndo uweke mabangili haya, si ndio? Haya, uweke. Wewe umejuaje kuweka mabangili? Eh? Check. Haya. Umeenda kutafuta heleni. Haya, wewe umejuaje mambo ya heleni? Umejuaje mambo ya heleni?
Sasa mke wangu, wewe nakuonaga unavaaga gold. Heleni za gold wewe unavaa. Ndio maana nikajua kabisa inawezekana wanawake wanapenda sana gold. Ndio maana nikaenda nikachukua mzigo huu.
Haitoshi, umeenda kununua hadi vidude vya funguo vya kike. Eh? Si umemwekea mtu huyu. Hii midolidoli wewe unajuaje hii midolidoli? Hii midolidoli hii ya nini? Wanaume wanavaa midolidoli? Si wanawake. Wewe umejuaje kama wanawake wanapenda midolidoli? Kama ukumfungulia mtu ili duka.
Sasa kama nikimfungulia mtu, wewe nimekuleta hapa kufanya nini? Hapa nimekuita kuja kufanya nini?
Nitajuaje wewe mipango yako?
Wewe ulikuwa unapajua hapa?
Nilikuwa sipajui, ndio wewe umenielekeza.
Si nimekupigia simu nimekuelekeza?
Ndio.
Sasa unasemaje mimi nina mpango na mtu mwingine au nina mpango na mwanamke mwingine wakati hapa nimekuleta wewe? Eh?
Nimeshangaa kuona vitu vya kike na muuzaji ni wewe.
Vitu vya kiume vipo, sendo hizi za kiume, sendo za kule za kike. Na hata ukiangalia hapa sendo za kiume hamna hata moja iliyotoka, ila sendo za kike zimetoka. Umeona magepu yale yote? Wanawake wanavaa, lakini wanaume huwa wanavaa, lakini wanavaa kwa malengo sana. Umeona? Wewe mwanamke huwezi kuvaa kwa malengo kwa sababu wewe unaweza ukaongwa watu 50,000, laki ambayo haina kazi ukanunua nguo. Sisi tunachimba mitaro, hela hiyo tunachimba mashimo ya choo ndio tupate hela, hatuwezi kuvaa vaa ovyo ovyo. Umeona? Kwa hiyo siwezi kufanya biashara na watu mabaili. Lazima nifanye biashara ili nijue huu mzigo nikiuchukua utakaa mwezi, utakaa miezi miwili, utaisha, nitachukua mwingine. Sasa nikichukua tu eti ili mradi niwe na duka nguo za kiume mimi nitamuuzia nani?
Umeweka biashara ya kiume hiyo hapo vizuri tu, imekaa imependeza, ukaona haitoshi kwa sababu wewe unataka uonane na hao wanawake, ukaenda uweke viatu vya kike, magauni, eh. Sasa hapa ndugu yangu hatuwezi kuelewana, patakuchwa hapa. Hapa patakuchwa, sijui kama unanielewa eh? Hapa bila mimi kukaa hapa dukani, ili duka litakufa. Siwezi kukuachia wewe ukakaa hapa dukani, kila mwanamke anapita, kila mwanamke anapita, unamuona, umwangalie mitako yake, umwangalie shepu, ajaribishe nguo. Siwezi nikakukubalia hapa dukani, nitakaa mimi. Niko